Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi hiki cha Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tunaendelea na mfululizo sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulikuwa tumekianza juma lililopita la kuangalia kuhairishwa kwa kura ya maoni. Kuhairishwa kwa kura ya maoni tulianza kwa kuangalia juma lililopita, na leo tunaendelea nayo tukiwa na mwanasheria William Kahale. Mwanasheria William Kahale yeye ni kutoka dawati la katiba, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa kwanza nini kwanza mtazamo wako juu ya kuhairishwa kwa kura ya maoni, lakini pia kwa kusuasua kwa mchakato wa katiba?
Asante kwa kupata fursa hii ya kuongea na wananchi. Kikubwa cha kwanza labda tuseme tuna hii yote kwa wananchi na sisi kama wadau wa mchakato wa katiba tunapokea kwa furaha kwa kuahirishwa kwa mchakato huu wa kura ya maoni, kupiga kura ya maoni tarehe 30, kwa sababu ndio imekuwa kilio chetu kwa niaba ya wananchi kwamba tuahirishe mchakato huu kwa sababu tumeuharakisha na isingetosheleza muda kuweza kukidhi mahitaji ya huo muda kuweza kupiga hiyo kura kwa uhuru na kwa haki na kwa uhalisia. Kwa hiyo ni kwa furaha hii tumeipokea. Lakini pia kuahirishwa huku tunafurahia kwa sababu tume itapata muda zaidi, muda wa kutosha, muda zaidi wa kuweza kufanya uandikishaji wa daftari au kuboresha daftari la wapiga kura la kielektroniki wanaita BVR, Biometric Voter Registration. Lakini pia wananchi wenyewe ambao ndio wadau wakubwa ndio wenye nchi wote hapa, hivi vyombo hivi ni taasisi tu zinawakilisha wananchi, zipo kwa niaba ya wananchi. Wadau wakubwa ni wananchi hapa. Wananchi wanapata muda mwafaka wa kuweza kufuatilia kwa ukaribu mchakato huu, kuweza kuisoma katiba inayopendekezwa, na hapa niwaambie wananchi kwa kuilinganisha na rasimu ya pili ya katiba, kwa sababu yale yalikuwepo maoni yao mle yameenda kwenye bunge maalum la katiba, yamefanyiwa maboresho au mabadiliko. Sasa maboresho hayo ili kujua yalikuwa chanya au hasi kutokana na watu nao wao walichokuwa nataka, basi wanatakiwa walinganishe katiba inayopendekezwa na rasimu ya pili ya katiba. Lakini pia kingine ambacho tunafurahia kwenye mchakato wa katiba, kura ya maoni kuahirishwa ni kura ya maamuzi, niseme, kwa sababu wanatakiwa kufanya uamuzi wananchi. Kingine ni kwamba serikali yenyewe pamoja na kwamba kwa shingo upande tunajua imekubaliana na hili baada ya wabunge wa upinzani kusimama bungeni na kutokutaka kugomea kutoka kwenye bunge hili la juzi. Serikali imepata faida kwamba sasa itapata muda wa kutosha wa kuweza kufanya mambo yake kwa utaratibu. Tunajua tume ya uchaguzi ilikuwa inalalamika hadharani, mwenyekiti Jaji Lubuva analalamika hadharani kwamba hawajapewa pesa au vifaa vya kutosha na maandalizi ya muda hautoshi, kwa sababu anaye allocate au anayetoa hivyo vifaa na vitendea kazi ni serikali. Kwa hiyo serikali ilikuwa haijatoa vifaa. Tunakumbuka wameenda kuazima Kenya, wamenyimwa, Nigeria wamenyimwa. Kwa hiyo walikuwa wanaharakisha kwa sababu ya haraka. Lakini pia fedha ya kuweza kuwalipa watendaji ambao watasimamia zoezi hili nchi nzima, kuandaa hizi tume zenyewe za kura ya ndio, kura ya hapana, kuandaa wananchi, watu au taasisi zitakazosimamia mchakato mzima wa kura ya maoni, kuwaelimisha wananchi, muda ulikuwa hautoshi. Hata kwetu sisi sasa kama taasisi za kiraia, muda wetu ulikuwa kwa kweli hautoshi kuweza kuwaelimisha wananchi kama ambavyo sheria ya kura ya maamuzi inatutaka kupitia tume ya uchaguzi kwamba tuwaelimishe wananchi kuhusiana na hii katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo tumezipata. Lakini kikubwa kingine, kikubwa zaidi, tunapata muda wadau wote na wananchi kutafakari kwamba hivi yale maoni ya wananchi ambayo yameondolewa kwenye rasimu ya pili ya katiba, sasa hivi tunaita katiba inayopendekezwa, hayamo kwenye katiba inayopendekezwa, inakuwa kuwaje?
Yale mambo 50 ni zaidi ya 50.
Tumepata muda ni zaidi ya 50. Kwa hiyo tunafanyeje? Makundi yote yapate muda wa kutafakari tunafanyeje wakati wananchi wanaendelea kujielimisha.